Kuna mabadiliko makubwa sana kwa Paula jamani, mtoto wa Kajala kipenzi, roho yake na Rayvanny. Kwa wewe ambaye ulikuwa ukimfuatilia, hapo ukipitia kwenye page yake utagundua hayo mabadiliko. Lakini ukiachana na haya ambayo nimekuja kukuelezea right now, kuna vile ambavyo nowadays Paula amekuwa kimya sana. Amekuwa si mpostiji ama si mtu wa kuposti mara kwa mara. Ukiachana na hilo, pia amekuwa mpole kupitia Instagram page yake. Yaani unafahamu kipindi cha kati hapa Paula alicharuka kweli kweli. Alikuwa haachi jambo likapita bila kuzungumza kitu hata kama kwa mafumbo. Mpaka watu wakasema da, Paula naye wanahitaji kajanjaruka. Yaani havumi lakini yumo. Lakini mara papu tukaona Paula amekaa kimya. Hata mimi nimekuwa nikijiuliza kila nikipitia kwake sikuti matukio. Ya unaona tu yani anaposti tu kawaida, lakini muda mwingine haposti kabisa kupitia Insta story yake. Mara nyingi huwa yuko Snapchat mara kadhaa, lakini sio sana. Na nakumbuka kuna posti fulani nilizungumzia hapa, nayo aliposti Insta story yake siku za nyuma kidogo, baadaye akawa kimya kwamba yani kwenye chumba chake kile alikuwa ameweka yani kuna background ya picha yake pamoja na kipenzi chake Rayvanny. Nikasema kumbe hehe, jamani, alisafiri na picha kwa ajili ya ukumbusho zaidi kwamba ile papo akiingia tu room kwake kule hostel, basi moja kwa moja anakutana na tabasamu la mpenzi wake pale. Lakini kwa upande mwingine pia kuna siku katika pitapita zangu Snapchat huko nikakuta pia hata picha ya mama yake ambaye ni Kajala ipo ukutani. Lakini ukiachana na hayo, Paula amekuwa kimya kikwelikweli, mpaka tunajiuliza kwamba amepatwa na nini. Wengine wakajiuliza kwamba au wameachana. Lakini unapozungumzia kuachana kuna dalili ambazo zikionekana hivi unaona kabisa kwamba hawa watu wako pamoja. Lakini katika hiki ambacho kimeonekana kupitia page ya Paula Kajala, mabadiliko aliyoyafanya jamani, unaweza kuona kabisa amewabakiza watu ambao anawapenda, anawacherish forever, yani anawathamini zaidi na zaidi na zaidi. Ni ukweli usiopingika kwamba kwenye page ya Kajala hauwezi, I mean kwenye page ya Paula hauwezi ukamkuta mtu mwingine yeyote. Yani mara nyingi zilikuwa ni picha zake, zilikuwa ni picha za mama yake na zilikuwa ni picha za yeye na mpenzi wake Rayvanny. Hajawahi kumposti mtu mwingine alafu akaiacha pale. Hata kama aliwahi, basi mtu akuiacha pale muda mwingi, yani huwa anafuta. Lakini mara nyingi sana huwa haweki picha za watu wengine zaidi ya yeye Rayvanny pamoja na Kajala. Sasa kupitia Instagram page yake bana, kwanza kabisa amebadilisha profile picha. Kwa wale ambao walikuwa wanahisi ukimya wa Paula labda ni kwa sababu hayuko sawa na mpenzi wake, sasa hapa ni kama anatuthibitishia. Yani kwenye profile picha, unafahamu Paula akiwekaga picha inakaa muda mrefu then anakuja anaibadilisha. Sasa kuna ile picha yake ambayo alikuwa ameiweka, sasa hivi amebadilisha, ameweka profile picha ya Rayvanny. Na kitendo cha kumweka mtu mpaka profile picha, status, kumposti posti sijui nini, ni inadhihirisha kabisa kwamba ni jinsi gani yule mtu yuko moyoni mwako, unamthamini kiasi gani. Kwa pale ameweka picha ambayo ni picha mpya kabisa ya Rayvanny. Ameweka pale profile. Ukiachana na hilo, ukishuka huku kwenye page, I mean kwenye page yake kwa upande wa posti, jamani, Paula amesafisha hiyo page yake. Ameisafisha, kuna baadhi ya posti nyingi sana amezifuta Paula huyu huyu. Yani amefuta posti nyingi sana, amebakiza posti chache, picha za mama yake tu akiwa na mama yake, nyingine za mama yake, lakini na picha zile ambazo alikuwa amepiga na kipenzi chake Rayvanny katika zile safari tofauti tofauti ambazo walikuwa wakienda. Kuna ile kidimbwi, kuna ile walikuwa wapi kule, walikuwa na mavazi sare sare na kadhalika. Zile photoshoot mpya kabisa tulizoanza kuziona na watu wakadhihirisha kwamba wawili hao kweli wako pamoja, washaanza kuvaa sare sare, washaanza kuposti picha za pamoja na kadhalika. Kwa hizo ndizo pekee ambazo Rayvanny ameziacha kupitia Instagram, I mean kumradhi, Paula ameziacha kupitia Instagram page yake. So unapata kujiuliza kwanza ni kwa nini. Mara kwanza kuingia nikasema au imehakiwa, sio hii. Kwa sababu ulikuwa ukiingia unakutana na post nyingi sana. Kwanza alikuwa ameipamba post page yake. Pale katikati kote kuna zile posti za maneno kama new month nini nini nini, alafu huku pembeni ndo kuna picha zake ndo zilikuwa zimejaa sana. Lakini sasa hivi picha yake personal hazipo jamani, hazipo. Yani kuna ya yeye na mama yake na kuna yeye na Rayvanny. Sasa shida ni nini? Lakini kwa upande mwingine kuna Kuna followers wengi sana wameongezeka kupitia page yake, kila siku, kila dakika, kila mara page yake inazidi kukua. Sasa hivi wako 700,000 na wanafikia. Muda si mrefu utasikia, oh, Paula amefikisha milioni 2. Utajiuliza yani, hehe, utajua ujui. Wewe unayebaki kumshangaa mwenzio, mwenzio yake anazidi kumnyokea. Sasa huyo hapo ni Paula kupitia Instagram page yake yameonekana mambo hayo ambayo sababu haijulikani, japokuwa kila mtu ana lifestyle yake, ana ile uhuru wa kuchagua niishi vipi. Instagram ni zangu, password anishiki mtu, simu anishiki mtu. Kwa chochote kile nitakachokifanya na nitakachohitaji kukifanya nitakifanya ama naweza kukifanya, kwa sababu kila kitu nakimiliki mimi mwenyewe. Hata kama ukija na maswali kuko hapa, sababu anazijua yeye mwenyewe, lakini pengine hakuna sababu, labda tu ameamua hivyo, anahitaji watu wajue kabisa kwamba hao watu waliobaki hapo ndio watu ambao wako moyoni mwangu hakika. Yaani hata nikijikwaa utasikia Rayvanny Kajala. Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Unahisi ni kwa nini Paula amefanya hivyo? Ukizingatia siku za hivi karibuni hapa kulikuwa na story nyingi sana kuwahusu wa watu, mpaka kila mmoja kama unfollow mwenzake, lakini baadaye tukaona wamerudi wako sawa. Lakini pia hata zile story za Rayvanny pamoja na Fayma kidogo zimepungua pungua, japokuwa nyingine zilikuwa zinaletwa na mashabiki wenyewe na mitazamo yao, ila nyingine unamkuta kabisa kwamba Fayma kuna kitu ambacho amekicomment labda kumhusu Rayvanny ama kumhusu Paula na kadhalika. Sasa hivi vimepoa kabisa, sijui ni kutokana na hali ya afya yake Fayma, maana kipindi cha kati hapa alikuwa akiposti picha ama akiriposti zile pole ambazo amekuwa akipewa na marafiki zake, japo yeye mwenyewe hakuweka wazi ugonjwa wake, ila kupitia hilo nami nikapata kufahamu kwamba Fayma jamani amepoa kwenye mtandao kwa sababu labda hayuko sawa, na hivyo tena kuna taarifa ya msiba imetufikia. Kwa yani ndo hivyo, yani jua hapa ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini bila shaka ni labda tu ameamua kubadilisha kidogo, aanze tena upya, kwa sababu ilikuwa kila akiweka photoshoot watu wanasema oh, kumbe Paula amezikusanya hasa, sababu alikuwa anajua akienda huko chuo hatoweza kupata muda wa kupiga maphotoshoot tena. Kwa hiyo alipiga mapicha kibao na kuyatunza kwamba kila inapofika kitu fulani, siku fulani, mwezi fulani, basi anaposti pale new post na kwambia happy new month na kadhalika. Watu walikuwa wanamsema sana juu ya picha ambazo zinaonekana kabisa kwamba alizipiga Dar es Salaam hata ama Tanzania kabla ya kuondoka. Watu wanasema wewe unawaza mapicha picha tu, kai kusoma unawaza tu maphotoshoot maphotoshoot. Kwa hiyo labda ameona okay, basi ngoja niziache tu picha za vipendwa vyangu ama wapendwa wangu ambaye ni mama yake pamoja na huyo hapo Rayvanny ambao ni furaha yake yeye, wanaofight kuhakikisha kwamba anapata ada, anakula vizuri, anaishi vizuri kule Uturuki na kadhalika. By the way jamani, tumekumisi sana Paula huku Bongo. Japokuwa kuna wengine ndo hivyo kukuona tu kimitandao, kuona live hivi hatujawahi, lakini unajua kuna ule utofauti ambao unaufeel mtu akiwepo na asipokuwepo, hata kama haumuoni kimitandao, tule kujua tu kwamba mtu fulani amesafiri hata kama hauishi naye alafu umemzoea, kuna ule upweke fulani unajua kabisa da hayuko da huyu mtu na kadhalika. Kwa hiyo huwa ipo hivyo. Sasa kama wewe umemiss ama kama mimi nimemiss hivyo, je, mama yake mzazi ambaye ni Kajala na kipenzi cha roho yake ambaye ni Rayvanny wamemiss kiasi gani? Anyway, drop comment yako hapo niambie unafikiri ni kwa nini Paula ameisafisha Instagram page yake na kubakisha picha zisizozidi 40. Ehe, yani zisizozidi 40 inamaanisha kwamba wala hazijapita 40 na zilikuwa ni nyingi kweli kweli, ila ameacha posti kadhaa kwenye Instagram page yake, kitendo ambacho watu wengi sana ama kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza kwamba ni kwa nini Paula amefanya hivyo. Paula kupitia Instagram page yake amebakiza picha 37 ama posti 37. Naona pale followers wako 712,000 huku akiwa amewafollow watu 50. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii na usisahau kulike na